Zangu, awali ya yote nami nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema zake tujalia leo kuweko hapa tukiwa na afya njema kwa maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu wa 2022. Nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, pamoja na Waziri wa Afya kwa kunialika kuwepo katika shughuli hii. Aidha, nawashukuru washiriki wote, wanawake kwa wanaume, vijana na watoto ambao wamejitokeza kwa wingi katika maadhimisho haya. Nawashukuru na kupongeza pia maandalizi mazuri ya tukio hili na mapokezi makubwa mlionipa wakati nikiingia Zanzibar. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kila ifikapo tarehe hii kama mnavyojua ni siku maalum wanawake duniani kufanya maadhimisho yale yote ambayo tumeafikia, tumeendelea na changamoto ambazo bado zipo na kuangalia mikakati gani tufanye ili tuziondoshe na tuweze kuleta maendeleo zaidi. Niwapongeze wale wote ambao katika juma zima hili wamefanya shughuli mbalimbali za kuadhimisha siku ya mwanamke duniani. Leo ni kilele, lakini wapo waliofanya makongamano, wapo waliofanya mijadala, wapo waliofanya maonyesho, na nimepita hapa nimeona vibanda kadhaa vya maonyesho katika uwanja huu. Kwa hiyo wote waliofanya shughuli zote na kufikia leo kilele cha shughuli hii, nawapongeza sana. Ndugu zangu, nimejulishwa kuwa kitaifa maadhimisho haya yanabeba kauli mbiu isemayo kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu, jitokeze kuhesabiwa. Na kwa hapa Zanzibar kauli mbiu inasema zingatia usawa wa kijinsia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maisha endelevu. Ni wazi kwamba pamoja na masuala mengine, kauli mbiu zote mbili zinalenga kuhamasisha uwajibikaji wa pamoja unaozingatia usawa wa kijinsia katika ujenzi wa uchumi na maendeleo endelevu ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Kauli mbiu hizi nitazisemea tena baadaye. Lakini kwa sasa niseme kwamba sote tunatambua kuwa msingi wa taifa lolote lile ni familia, na msingi mkuu wa familia ni mama au mwanamke. Hivyo maadhimisho haya yanatupa fursa, kama nilivyosema, kutathmini utekelezaji wa maazimio, mikataba na makubaliano ya kikanda, kimataifa na yale tuliyojitungia hapa nyumbani, ni kwa kiasi gani tumetekeleza na mafanikio gani tumeweza kupata. Lengo kuu ni kumkomboa mwanamke, ambalo likifikiwa kutakuwa tumezikomboa familia, jamii na taifa kwa ujumla. Ndio sababu serikali zetu mbili zimeridhia na zinatekeleza mikataba na maazimio ya kikanda, kimataifa na yale tuliyoyaunda hapa, ambayo yanalenga kuhakikisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wanawake unafikiwa ifikapo mwaka 2030 kimataifa na 2063 katika bara la Afrika. Mikataba na maazimio hayo ni mengi, kwa muda naomba nisiyataje. Lakini waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, uridhiaji na utekelezaji wa mikataba ya maazimio hayo ni ushahidi tosha kuwa taifa letu linaunga mkono jitihada za kimataifa za kukuza usawa wa kijinsia. Ndio sababu serikali zenu zimeendelea kuchukua hatua za kutekeleza mikakati mbalimbali ya kitaifa inayolenga kufikia kizazi chenye usawa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, hotuba nyingi zimesemwa hapa, mambo kadhaa ya maendeleo yamesemwa, hatua zetu kwenye usawa wa kijinsia kwenye kufanya maamuzi yamesemwa. Leo mimi nataka kujielekeza kwenye hali tulionayo sasa hivi na mwelekeo wa baadaye. Ndugu zangu wote mnajua kwamba kwa kipindi cha miaka miwili sasa ulimwengu umekumbwa na janga la maradhi ya uviko 19 au COVID-19. Na janga lile limeleta mambo mengi, limerudisha mambo mengi nyuma ambayo tayari ulimwengu waliisha yafikia, lakini kutokana na janga hilo tumerudi nyuma.
Kiuchumi dunia nzima imerudi nyuma, na nchi zetu hizi za uwezo wa chini zimerudi nyuma zaidi. Kwa upande wetu tushukuru maamuzi tuliyoyachukua ya kutokufungiana wakati wa wimbi la kwanza na la pili na la tatu la COVID, wimbi ambalo limeturudisha nyuma kiuchumi, lakini hatukurudi kiasi kikubwa kama majirani zetu. Lakini ukichukulia kwa ujumla duniani, dunia imerudi nyuma kiuchumi kiasi kikubwa. Lakini wimbi hili pia linaleta mageuzi, kutakuwa na mageuzi ya kiuchumi baada ya wimbi la COVID kumalizika. Na wimbi hili tumeanza kuona sasa hivi ishara kwamba ukizunguka duniani unakuta kwamba mazao ambayo Tanzania tulikuwa tunalima na tunasema mazao ya chakula, si mazao ya biashara, sasa ndiyo mazao ya biashara. Ukizunguka duniani unakuta mchele, mboga mboga na mambo mengine, nyama na mambo mengine vinavyozalishwa Tanzania sasa vinatakiwa au vinaliwa katika maeneo mengine ya ulimwengu. Na kwa maana hiyo kuna soko kubwa sana la mambo hayo, bidhaa hizo, bidhaa za chakula, mboga mboga, vitoweo na mambo kama hayo. Na yasema haya kuonesha fursa iliyotolewa na kuwepo kwa janga la Uviko 19 na kazi yetu inayotukabili mbele wanawake. Fursa hiyo itatufaidisha sana wanawake kama kweli tukisimama na tukisema kwamba wanawake na maendeleo, tufanye kazi, tusonge mbele. Kuna fursa kubwa sana. Lakini eneo la pili la mabadiliko haya ambalo kiasi kidogo limechagizwa pia na uwepo wa vita hii ya Ukraine na Russia ni eneo la kupanda kwa bei za mafuta. Mafuta yanapanda bei mno, na jinsi mafuta yanavyopanda bei, Tanzania hatutonusurika. Bidhaa zote zitapanda bei, nauli zitapanda bei, kila kitu kitapanda, thamani ya kila kitu itapanda kwa sababu mafuta yanapanda bei. Tumeanza kusikia minongono huko, maisha yanakuwa magumu, sijui kila kitu kinapanda bei, ni hao viongozi wetu tulio nao hawana baraka, hawana nini. Si baraka ya kiongozi, ni hali ya ulimwengu inavyokwenda. Mafuta yanapanda bei duniani na bidhaa zote zitapanda bei. Lakini eneo jengine ni eneo la mahusiano na utu katika kuendesha dunia yetu hii. Mwongozo wa kimataifa unasema kwamba katika safari yetu ya maendeleo asiachwe mtu nyuma, mwenye nguvu amshike mkono aso nguvu, twende mbele. Lakini janga hili la Uviko 19, hata wale wenye nguvu, nguvu zao zimepungua. Kwa hiyo ile kushikana mikono nayo itapungua, na tumeanza kuona hayo. Tayari mataifa makubwa yanaanza kuachia mikono na kuja na mtindo mwingine wa misaada. Lakini mwingine anasema hakuna msaada, tufanye biashara, wewe upate na mimi nipate. Kwa hiyo yale mambo ya kaka ngaie, mjomba nigaie, nani nigaie, hayapo ndugu zangu. Inabidi tufunge mikanda, tushikane sisi wenyewe, tuone maeneo gani yanatupa faida, tusimame tuyafanyie kazi ili tuweze kujenga chumi zetu. Katika kupungua nguvu kwa uchumi ndani ya dunia, utekelezaji wa maendeleo endelevu yale 17 na wenyewe unakwenda kulegalega. Tuliambiwa lengo letu ikifika mwaka 2030 mambo mengi yawe tumeyafikia, lakini kidunia hatutayafikia. Mambo mengi yanakwenda kulegalega. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tulikuwa tunatiwa nguvu na wenzetu katika kutekeleza malengo haya 17, ile nguvu inakwenda kupungua. Kwa hiyo hapo napo tunatakiwa kusimama wenyewe. Kwa ndugu zangu, nayasema yote haya ili mjue hali tulionayo sasa na mategemeo ya maisha hapo baadaye, na wajibu na kazi kubwa tulionao jamii ya Kitanzania, hasa wanawake, katika kufanya kazi na kuhakikisha mataifa yetu au taifa letu Haliporomoki. Ndugu zangu, pamoja na changamoto hizo zilizoletwa na maradhi haya, lakini nataka niwaambie kwamba kazi mbele yetu ni kukabiliana na mabadiliko yanayokuja, lakini kuna hatua kadhaa ambazo tayari serikali zenu tumeanza kuchukua. Serikali zenu tumeanza, kama ilivyosemwa hapa, kujipanga katika mipango ya miaka 5 inayokuja. Tumeanza kujipanga kiuchumi na mikakati kadhaa ambayo inakwenda kusaidia jamii ya Watanzania, wanawake na wanaume, kuwasogeza mbele kiuchumi. Lakini hususan kwa wanawake, Dr. Hussein amesema hapa kwamba yeye anajipanga kuhakikisha kwamba anakwenda kutoa msaada wote kiuchumi, kijamii na kuongeza wanawake katika nafasi za kufanya maamuzi. Lakini kwa ujumla ni kwamba mambo mengi yamefanyika, lakini tunavyokwenda mbele tunaambiwa kwamba ili kujenga uchumi mambo matatu manne ni muhimu zaidi. La kwanza ni watu kuwa na ardhi, lakini pia nguvu kazi, mtaji na pengine kuongeza wanawake katika nafasi za maamuzi. Sasa katika hilo serikali zenu tumelifanyia kazi suala la umiliki wa ardhi kwa wanawake. Na juzi juzi hapa nimesikia makongamano Zanzibar wakizungumzia umiliki wa ardhi na kumilikisha ardhi kwa wanawake. Lakini kwa kule Tanzania bara, kama mnavyojua, kulikuwa na sheria ya kumilikisha ardhi kwa wanawake, sheria namba 5 ya mwaka 99, ambapo kifungu cha 21 kinawezesha wanawake kumiliki ardhi bila ubaguzi wowote. Kutokana na hatua hiyo pamoja na jitihada nyingine, umiliki wa ardhi kwa wanawake uliongezeka kutoka 9% mwaka 2014 hadi 25, 25% mwaka 2017, na hapa tulipofika bila shaka itakuwa imeongezeka. Lakini la pili tulilofanya, kama ilivyosemwa hapa na mnavyokumbuka vyema, kwamba mwezi Disemba mwaka 2021, mwaka jana, nilifanya uzinduzi rasmi wa Kamati ya Kitaifa ya Utekelezaji wa Ahadi za Nchi kuhusu kizazi chenye usawa au Generation Equality pale Dodoma. Na niliwaeleza kuwa nilikubali kuwa kinara katika utekelezaji wa eneo la pili kuhusu haki na usawa wa kiuchumi kwa wanawake, ambapo eneo hili linahimiza pamoja na mambo mengine kumkomboa mwanamke kutoka katika uchumi usio rasmi kwenda kwenye uchumi ulio rasmi. Tunaposema uchumi usio rasmi, tunajua kwamba wanawake wengi wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo ambazo hazipo kisheria, hazina kanuni, hazina chochote. Tunakwenda kurasimisha sekta hii, na sio kwa wanawake peke yake. Kama mmetusikia, tumeanza na kurasimisha informal sector au sekta isiyo rasmi ya wafanya biashara ndogo ndogo kwa jina maarufu kama machinga. Na machinga kuna wanawake, kuna wanaume. Tunakwenda na hatua za kurasimisha machinga, bodaboda, mama ntilie na biashara nyingine ndogo ndogo ili kuwafanya wawe rasmi, wasimamiwe kisera, kisheria na mambo mengine yote ndani ya serikali. Lakini katika hilo pia, kurasimisha sekta isiyo rasmi, serikali zenu pia tunajua kwamba ili mwanamke au mwanadamu akomboke kiuchumi ni lazima awe na afya bora. Na serikali zenu tunafanya jitihada kubwa kusogeza huduma za afya, afya bora kwa wananchi wake. Tunajenga vituo vingi, tunaweka fedha nyingi za vifaa tiba, lakini pia tunaajiri watumishi wengi kwenye sekta hiyo ili huduma zimfikie mwananchi popote pale alipo. Eneo la pili ni elimu. Tunajua bila elimu hamtafanya kazi vizuri. Huku nako kama tulivyoagizwa kwenye lengo la 4 la kimataifa kwenye yale SDG kwamba lazima tutoe elimu kwanza bure, Lakini elimu yenye hadhi au elimu bora na elimu ambayo wote watoto wa kike na wa kiume watafikia. Na ndio maana yamesemwa hapa kwa wale ambao walikosa elimu kwa changamoto mbalimbali, tumeamua kuwarudisha ili waendelee jinsi kipeo au upeo wao utakavyowaruhusu. Lakini tunajua ili mwanamke akomboke kiuchumi ni swala la ujuzi katika kazi anayoifanya, na ndio maana tunajenga vituo vingi kwa kule bara, kila wilaya vituo vya amali pamoja na vituo vingine vya maendeleo ya jamii, ili kutoa fursa kwa wananchi kwenda kupata mafunzo mbalimbali, kuongeza ujuzi na kufanya yale ambayo wanayafanya, lakini kufanya kwa kiwango kikubwa, kiwango kinachokubalika na bidhaa zao zikubalike kwenye masoko. Eneo jingine ni mitaji. Tunajua ili kazi iende vizuri lazima kuwe na mitaji. Na hili serikali zenu mbili zimefanya kazi kubwa kuanzisha mifuko mbalimbali, lakini pia kusukuma utekelezaji wa SACCOS, vyama vya kuweka na kukopa kwa jamii yote ya Watanzania. Lakini pia imesemwa hapa majukwaa. Ndugu zangu, majukwaa haya ambayo yamefanywa kimkoa, kiwilaya na kwenda chini, tegemeo letu ndiyo majukwaa ambayo yatakwenda kusukuma wanawake kufanya kazi zao katika eneo lolote lile ambalo mtu anachagua bila kuwa na hofu ya mtaji uko wapi. Tunakwenda kuweka mitaji kila mkoa. Kila mkoa tutauwekea mtaji. Tumeshalifanyia kazi na mabenki, benki ya NMB, benki ya CRDB, zote tayari zina madirisha. Tumeshafanya nao kazi tayari. Watasaidia kuweka mitaji kila mkoa, lakini tutasimamia itumike vile tunavyotaka zitumike. Na hiyo sio mgao, bali ni mkopo ambao hauna riba, unatolewa kwa wanawake kila mkoa, mbali ya fedha za halmashauri, ili tuweze kufanya kazi zetu bila kuwa na hofu mtaji nitapata wapi. Lakini eneo jingine ni utawala bora na utawala wa kushirikishana. Kama ilivyosemwa hapa, serikali zenu zinajitahidi sana kuingiza idadi kubwa ya wanawake kwenye maeneo ya kufanya maamuzi, ili yanayoamuliwa ndani ya serikali yawe yana mchango mkubwa wa wanawake wenyewe, kwa sababu wao ndo wanajua hali halisi iliyoko katika maeneo mbalimbali. Lakini niwaambie pia kwamba janga hili la COVID na lenyewe lilikuwa na athari kijamii pia, au lina athari kijamii pia. Na kijamii athari ni pale ambapo wanawake wanabeba mzigo mkubwa, au walibeba kwa pale ambapo hali ilikuwa si shwari. Tulibeba mzigo mkubwa wa kuuguza, lakini wengi walioambukizwa na wengi walikufa pia. Kwa hiyo hiyo ni athari moja, lakini athari nyingine kijamii kama ile niliyosema kwa dunia nzima kwamba sasa ile kazi ya kushikana mkono itakuwa haipo, ambapo kwa sisi Tanzania huo sio utamaduni wetu. Lazima tuendelee kushikana mikono, mwenye nacho amshike asonacho, tuendelee kujenga taifa letu. Kuna swala zima limesemwa ambalo haliingii kwenye masuala ya athari za uviko, lakini niseme kwamba hili swala la unyanyasaji wa kijinsia nilizungumza pale Rufiji ile siku ya Bibi Titi, nikasema hili swali kama kweli wanawake linatukera, tutalifanyia kazi. Tutalifanyia kazi kwa sababu ndani ya serikali maeneo mengi ya maamuzi ya hili yanashikwa na wanaume. Lakini linapotokea kitoto chako cha miaka 5 6 kimekwenda kufanyiwa vibaya, kinarudishwa hakijitambui, mwanamke unaumia zaidi, mzazi mwanamke unaumia zaidi. Sasa kama hili hatulitaki, wanawake tutasimama imara kuziambia serikali zetu kwamba hili hatulitaki, na kwa maana hiyo tutaacha yale mambo ya upotofu ya kufichana fichana huko yanapotokea. Tutakwenda tusimame na tuyafanyie kazi vizuri.
Kwa hiyo mimi naomba wanawake wenzangu tuoneshe njia ili serikali zetu zielewe kwamba hili jambo linatuudhi, tuoneshe njia wanawake. Lakini jengine nilisema nitazungumzia kauli mbiu zile mbili hapa. Nataka nianze na ile kauli mbiu ya Zanzibar inayosema zingatia usawa wa kijinsia ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa maisha endelevu Zanzibar. Ni wazi kwamba Tanzania na dunia kwa ujumla zinakabiliwa na tatizo kubwa la mabadiliko ya tabia nchi ambalo linasababisha madhara sio tu kimazingira bali pia kijamii na kiuchumi. Hapa nchini madhara haya yamedhihirishwa zaidi katika maeneo ya upatikanaji wa maji safi na salama, kilimo, usalama wa chakula, mifugo, miundombinu, makazi na afya za watu kwa ujumla. Pamoja na kwamba athari hizi zinagusa makundi yote ya kijamii, lakini mtakubaliana nami kwamba waathirika wakuu zaidi wa mambo haya ni wanawake na watoto. Na hapa naomba nisisitize kwamba Zanzibar pamoja na maeneo mengine ya visiwa yanaguswa kwa namna ya pekee kabisa na madhara mabadiliko ya tabia nchi, hususan kutokana na kuongezeka kwa kina cha bahari kunakosababishwa na maji ya chumvi kuingia kwenye maeneo ambako kunafanyika shughuli nyingine za kiuchumi. Ndugu zangu, jitihada mbalimbali zimefanyika na zinaendelea kufanywa na serikali zote mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa Zanzibar mnao mpango wa maendeleo ya miaka 5 wa mwaka 2021 2026 ambao pamoja na mambo mengine unalenga kushughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhakikisha uhifadhi wa mazingira na udhibiti wa maafa. Vile vile mpango huu unalenga kuongeza upatikanaji wa maji safi na salama kwa mijini kutoka asilimia 70.7 mwaka 2019 hadi asilimia 95 ifikapo mwaka 2025. Lakini nafahamu pia ipo sera ya kukabiliana na maafa ya mwaka 2011 na sheria ya kukabiliana na maafa ya mwaka 2015 ambayo inalenga kupunguza maafa kwa makundi maalum hususan wanawake na watoto. Muhimu zaidi, tuendelee kuchukua hatua za maksudi za kuhifadhi mazingira ikiwemo kupanda miti na kuimarisha matumbawe ili kupunguza kasi ya uharibifu huo. Hapa nataka niseme neno jingine kwa Zanzibar, visiwa vyetu hivi. Tulikuwa tuna mtindo wa kukata matofali ya kujengea kwenye miamba iliyoshikilia kisiwa au visiwa vyetu. Kwa muda mrefu tulikuwa tunapigia kelele watu kupunguza ukataji wa miamba ile, kwa sababu jinsi bahari inavyopanda miamba ile inakosa nguvu na inakwenda kuruhusu bahari kupanda juu. Sasa kama tumekata tulipokata tuishie hapo. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, Wizara inayoshughulika na mazingira wasimamishe ukataji wa matofali kwenye ile miamba, kwa sababu ile miamba ndio imeshikilia kisiwa. Kwa tunapoifanya haina nguvu, tunakwenda kwenye hatari kubwa. Kwa hiyo niombe hilo. Lakini niseme pia kwa upande wa Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumefanya mabadiliko ya sera mwaka jana, mwaka 2011, na tumeweka mambo ambayo sera ya nyuma ya mwaka 2014 haikuwa nayo. Maeneo tuliyoongeza ni mabadiliko ya tabia nchi kwa ujumla wake, udhibiti wa viumbe vamizi. Kumekuwa na viumbe vamizi kwenye ardhi, lakini pia baharini. Kuna viumbe ambavyo hatukuwa navyo, vimevamia maeneo yetu na vinaua vile viumbe tulivyokuwa navyo zamani ambavyo ni vya asili ya maeneo yetu. Kwa hiyo tumetunga sera kudhibiti hilo nalo, lakini pia kudhibiti madhara yatakayotokana na uchimbaji na matumizi ya mafuta na gesi. Tulikuwa hatuna, lakini sasa hivi ni sekta ambayo inakuwa kwa nguvu. Sekta ya mafuta na gesi imebidi tuiwekea kanuni za kimazingira. Tumefanya mabadiliko kuweka mambo hayo. Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kwenye lile la sensa ambayo Ni kauli mbiu ile nyingine ambayo inasema jitokeze kuhesabiwa. Niongeze tu sauti yangu kwamba tujitokeze kuhesabiwa. Mwaka huu tunafanya sensa Tanzania, tunahesabiana kujua idadi yetu, wanawake, wanaume. Lakini niseme moja kwamba kuna propaganda zinapitishwa kwamba sensa ya mwaka huu utaulizwa dini yako nini. Nataka niwahakikishie kwamba hilo halipo. Tulishakataa toka Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alitukataza kuulizana dini zenu nini, na sensa zote zilizofanyika Tanzania hili halijapata kufanyika. Sasa nashangaa wale waliozuka kipindi hiki kusema kwamba sensa mwaka huu itakwenda kuuliza watu dini zao. Nataka niwahakikishie hilo halipo. Kipya kilichoingia kwenye sensa ya mwaka huu ni kujua anwani za makazi za wananchi wetu, na tumeanza na hilo ili sensa yetu iende ikafanyike vyema, na tujue, tuone katika ramani zetu tutakazozichukua kidigitali, tuone maeneo ambayo hayatahesabiwa, tuone maeneo ambayo maofisa au watakaopangiwa kazi za kuhesabu watu watayaruka. Tunataka kuhakikisha watu wote wamehesabiwa. Kwa hiyo hilo halipo. Niwaombe sana ndugu zangu, tujitokeze kwenda kuhesabiwa na tutoe ushirikiano mkubwa kwenye suala la anwani ya makazi, kwa sababu hilo halitakuwa na maana kwenye sensa peke yake, lakini litakuwa na maana kwenye mambo yetu mengi ambayo tutakuwa tunafanya hapa Tanzania. Dunia inabadilika, nasi tubadilike. Biashara sasa zinakwenda kwenye mtandao, na zinapokwenda kwenye mtandao, ukinunua kitu kwenye mtandao, kitu kile kinatakiwa kiletwe ulipo. Bila kuwa na anwani za makazi, kitu hicho hakitafika. Kwa hiyo niombe sana tutoe ushirikiano, tuende vizuri kwenye hilo. Mwisho kabisa, ndugu zangu, ni shukrani. Niwashukuru sana. Nirudie tena kumshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini nimshukuru pia Waziri wa Afya kwa kunialika kuweko hapa leo katika shughuli hii. Kule bara tunafanya kimkoa, lakini hapa sasa tunahesabu kwamba tumefanya kitaifa. Na ndio maana waziri akasema mwakani tukaifanye bara kitaifa. Sijui kama atakuwa ametimiza miaka yake mitano, kwa sababu sisi tunafanya kule bara wanafanya kila baada ya miaka 5 ndio inafanywa kitaifa, lakini miaka iliyobaki inaenda kimkoa. Kwa hiyo kama tutakuwa tumetimiza miaka 5 tutaifanya bara kitaifa, lakini kama hatukutimiza tutakwenda tena kimkoa, tusubiri tukifanya kitaifa, wa huku waje kule, tufanye pamoja kule. Lakini shukuru kamati za maandalizi zote ambazo zimeshughulika kwenye shughuli hii. Wanasema shughuli huandaliwa na hii shughuli imeandaliwa vizuri. Nawashukuru sana. Mwisho ni shukuru watu wote mliojitokeza kuja hapa. Watu wote mliojitokeza kuja hapa, shughuli ni watu, na shughuli hii imepata watu wengi mno. Nawashukuru sana. Niwaombe ndugu zangu, fursa ziko nyingi ndani ya Tanzania za kiuchumi. Twendeni tukajipange, twende na mipango ya serikali ili tujikomboe kiuchumi, taifa letu likue na wote tunawirike. Baada ya kusema hayo, niwaage sasa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Wanawake oye! Haya, tukafanye kazi. Tuache uvivu tukafanye kazi. Asanteni sana.